Moja ya siri ya kushinda dhambi zote duniani, kill this flesh, ua huu mwili. Ukiua huu mwili, huwa kuna kiumbe kinaitwa another part of you kinaripuka ndani yako. Kuna mwili ambao una tabia ya kujificha ndani yetu. Huo mwili una tabia, unasema hivi, nimekusubiri sana ufe ili mimi nitokeze, ila kwa sababu uko hai na mimi nakusubiri. Kwa sababu mwili huu mwingine hauruhusiwi kuwa vitalized kama mwili huu mwingine haujafa. That moment ukiamua kufa for Christ, another you anachipua. That another you huwa hazuiliwi na ukuta. Huyo another you anaweza kusema kwamba I see moshi and I saw a tree behind that moshi and I saw people wanafanya matambiko kwenye ule mti. Unasikia mtumishi wa Bwana?
Yes.
And I saw people wakiingia Rombo, lakini uko wapi? Dodoma. Kwa sababu gani? Umefanikiwa kumdhihirisha another you. Galatia 1:16. That another part of you huwa ana sura ya Kristo 100%. Na hiyo ni moment tunafika sasa kwamba si mimi ninayeishi bali Kristo. Huyo Kristo sasa, unajua usijue kwamba Kristo si yule Yesu yule. Kristo ni neno anointed one. Na kila mtu anaweza akabecome that Christ. Lakini sio huyu wa nje. It is another part of you ambayo iko hidden within you. Kupitia huyo mtu wa pili aliye ndani yako, tuna prophesy. Kwa mfano, I see niko Malawi this time. I see Malawi. Umefika Malawi? Hapana. I see Pastor Sam.
Ndiyo, namfahamu rafiki yangu.
Yuko wapi?
Yupo Malawi.
Now you see? The Lord is telling me unapaswa kwenda Malawi.
Ndiyo. Amen.
Baada ya ukanyaga ile ardhi ya Malawi ndipo revival inakwenda kutokea.
Amen.
Haya.
Hallelujah.
Nimejaribu.
Amina.
I saw Malawi and I saw this woman in Malawi.
Amen.
Nani huyo ameona? Sio mimi. Another part of me.
Amen.
Na huyo another part of you ana tabia moja ya kwamba ukifanikiwa kumdhihirisha, inaandikwa hivi, e mfalme, hakuna mtu yeyote anayekupa siri, anayetoboa siri zako, ila yuko Elisha ambaye yeye huona mpaka yaliyo kitandani mwako, chumbani mwako. Swali, umefunga mlango kama president, nani ameingia? Elisha ameingiaje? Ukifanikiwa hapo, natimia andiko nasema kwamba Gehazi, unatoka wapi? Je, roho yangu haikuwa na wewe hapo ulipokuwa unapokeza zawadi? Elisha alikuwa ametulia zake mlimani. Nini kiliambatana na Gehazi? Another part of Elisha. So there's another part of you. Na huyo another part of you kwa sasa hivi before hujamdhihirisha huwa katika hali ya kufa. But huyo another part of you ana sura na mfano wa Yesu Kristo. Ukimdhihirisha, when we see you, we see Christ. Na unakuwa the anointed one. Anasema hata ilipompendeza Mungu Baba kumdhihirisha mwanae ndani yangu. Warumi 8:9 kwamba even nature groans in agony to see the manifestations of the sons of God. Wapi? So huyu aliye ndani yako anaitwa Son of God. Hana jinsia rafiki yangu. Hana jinsia. Ndio maana kwa Biblia hamna daughter of God. Hana nini? It is only the second part of you huyu tunayemuona ndio ana jinsia. Lakini that another of you ni spirit. Ehe. Na huyo spirit akiwa revealed ana uwezo wa kuomba 10 hours non stop.
Yes.
Ila huyu wa nje anachoka. Ndio maana kwamba ingawa utu wetu wa nje unachakaa, ila utu wetu wa ndani unafanywa upya. Huo utu wa ndani ni kitu gani? So there's another part of you. Kwa lugha nyingine, bad enough, kuna watu mpaka wanakufa hawajafanikiwa kumreveal another part of them. Mpaka wanakufa. Very bad. Huyo another part of you akiongea kwa kansa inamsikia. Inasema yes sir, tunaondoka. Hello? Ikiongea si kwa majani, kwa mawingu, mvua nyesha, inasema yes sir. Paulo alistruggle mpaka huyu another part of him awe revealed. Na ndio akaandika si mimi, it's a dimension. If you level, it's not you who live. It's no longer you, but Christ. Kwa lugha nyingine, tuna watu mna Yesu amekufa ndani yenu. Amekuwa analia all the time, please nifufue.
Wewe unakoma bado na uhitaji mwili, anasema okay fine. That moment utakapo kill the outside part of you, uta reveal the inside part of you. Na inside part of you anaweza fanya lolote likawezekana.